Tutakapobaini kwamba nyumba hiyo inatumika kinyume na utaratibu, sheria pamoja na kanuni zilizowekwa na serikali na shirika kwa ujumla, basi shirika kwa mujibu wa vipengele hivyo vya kanuni ya sheria, basi tunachukua hatua.
Uongozi wa shirika hilo tawi la Pemba ukiongozwa na kaimu mkurugenzi Ali Mgau Kombo umefanya operation katika nyumba za maendeleo Wete Mtemani na kufunga baadhi ya nyumba ambazo zimebainika wakazi wake kutokuwa na mkataba na shirika hilo.
Tulichokikuta, tuliishi kwamba mna watu wanaishi ambao kuwa si wapangaji na walikuwa tunadhania kwamba walikuwa ni wanafunzi kwa sababu alikuwa amevaa uniform.
Sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Juma Magogo amewataka wakazi wa nyumba hizo kufuata taratibu zilizowekwa na shirika hilo.
Nawashauri na nawataka wananchi wangu wanaoishi katika nyumba hizi za maendeleo ambazo ziko chini ya shirika la nyumba wafate utaratibu na sheria za nyumba. Mtu kama ndani ya nyumba ameamua kutoka, arejeshe nyumba kwenye shirika na sio kutafuta watu wengine kuwaweka ndani ya hizi nyumba.
Mmoja wa wananchi Ramadhan Kipaya amesema utaratibu wa upangishaji wa nyumba hizo umekiukwa, ambapo wananchi wanarithishana nyumba hizo.
Nyumba hizi sasa hivi umekiukwa. Mimi kama ni mpangaji wa nyumba hii nakaa, nikitoka mimi nampa mjomba wangu anakaa kabla ajenda majenzi, akitoka mjomba wangu anampa shemegi yake anakaa kabla ajenda majenzi. Kwa hiyo utaratibu wa zamani kwamba akitoka mtu shirika la nyumba linazuia, linatangaza nyumba ile, wanapewa watu kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi hakuna.
Kutoka wilaya Wete mkoa.